Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye sahabiyun jalil Abi Sa'id al-Khudri amesimulia kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu yake anasema, inna dunya halwa khadira wa inna Allaha mustakhlifakum fiha fayanzur kaifa ta'malun fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisaa fa inna awwala fitnata bani Israil kanat fi an-nisaa ittaqu ad-dunya wattaqu an-nisaa. Mtume anasema inna dunya, hakika ya hii dunia, halwa. Halwa mnaijua? Halwa ni kitu kitamu. Kwa harusi zetu za Tanga kule baada ya magharibi unapewa halwa na kahawa kidogo. Harusi zetu za huko bara angalau kidogo maboga, viandazi, pilau, ndio hivyo. Halwa, inna dunya halwa laha halawa. Dunia ina halawa, dunia ina raha, dunia ni tamu, lakini sio kwa kila mtu. Dunia ni tamu, lakini sio kila wakati. Dunia ni tamu, sio kila zama. Saa hizi ni tamu kwako kwa nafasi ulionayo, kesho inaweza ikawa ya uchungu kwa nafasi nyingine utakayokuwa nayo. Dunia ni tamu kwa sababu sasa biashara zako zinakwenda smooth, chochote unachokitaka unakipata, popote unapotaka kwenda waenda. Dunia ni tamu sasa kwako, lakini ikikugeukia inakuwa ya uchungu. Unapotaka kwenda huendi kwa sababu huwezi, unachotaka kula huwezi kwa sababu waumwa. Dunia ni tamu muda fulani, muda fulani sio tamu. Kwa hiyo inategemea sasa dunia wewe ni utamu kwa upande gani. Ikiwa wewe ni mchezaji wa mpira unascore magoli mengi, tamu sasa kwako, lakini baadaye ukivunjwa miguu ndio utaiona uchungu wa dunia. Ad-dunya khadhira, dunia ni ya kijani, na ukipigiwa mfano wa kijani, hakuna chochote cha kijani isipokuwa muda mfupi kitakauka. Huwa kinakauka na kinanyauka. Majani yoyote utakayoyaona, kama ni mpunga saa hizi kule shambani, khadhira, ni wa kijani, lakini baada ya mwezi mmoja ishakuwa mabua. Bustani yako sasa ukiitazama khadhira, lakini usipoimwagia maji inakauka. Kwa hiyo maana yake nini? Dunia ni ya kijani, lakini muda mfupi inakauka. Maana yake maisha haya ya duniani ni ya kijani matamu, lakini ya muda mfupi sana. Yatanyauka, yatakauka. Kama ni mahindi yatavunwa, kama ni mpunga utavunwa. Chochote kilichopandwa kikapitia stage ya ukijani, basi muda mfupi kitakauka. Kwa hiyo pia tanaba, pale unapojihisi sasa mambo yako yamekuwa super sana, basi ndio umekaribia kuvunwa. Ndio umekaribia kuvunwa. Pale ambapo mpunga umekomaa sawa sawa, wenyewe unajifaharisha kwamba sasa tumekomaa, kumbe kesho unakuja kuvunwa. Lakini pamoja na utamu na ukijani wa duniani, fa inna Allaha mustakhlifakum fiha, Allah amekuleteni nyinyi binadamu muje muitawale hii dunia, mje muiongoze, mje muisimamie. Fayandhura kaifa ta'malun, anataka aone mtafanya vipi hapa duniani katika muda huu mlionao. Alafu mwisho akasema fataqu dunia, iogopeni dunia inapita na watu, iogopeni dunia inaondoka na watu, iogopeni dunia haibakishi mtu. Fataqu dunia wattaqu nisaa, pia waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, mtihani uliwashinda wana wa Israel wakaacha maamrisho ya Allah kwa sababu ya wanawake na fitna zao.